Kuna baadhi ya Watanzania wana akili finyu, wanawatukana watangazaji mahiri wa Kenya wanaotusaidia kufichua udhalimu na udikteta wa taifa lililooza kisiasa.
Asanteni sana kwa kipindi chetu cha habari za hii leo. Chukua muda ambazo nimekuwa mimi mwenyewe nilikuwa
Tanzania wanaowakosea na kuwakosoa Wakenya, nadhani mmefunikwa blanketi la ujinga.
nikaenda dakika 50 nilizungumza na Watanzania wametumia hiyo mambo leo hiyo picha nimeshirikiana na mwenzangu kufanya mahojiano na sasa sana tunatumia kila kifaa tunacho kuhakikisha kwamba tunasema ukweli ili dunia nzima ijue kilichotokea wakati wa uchaguzi ambayo uchaguzi.
Sio maneno yangu, japo ni maneno ya shabiki yangu hapa mmoja anayejiita Simon Anyimike. Simon Anyimike amekuja amecomment hivi baada ya kwamba kuna tashwishi fulani ambayo imeweza kutokea hapa baada ya ile video ya Larry Madowo wa CNN ambao aliweza kufichua makaburi yaliyoweza kufichika kwa ule uchaguzi ulioweza kufanyika nchini Tanzania baada ya kwamba watu kibeo wameweza kuuliwa, na hivi ndio baadhi ambavyo watu waliweza kutafsiri ile video ama ile habari ya Larry Madowo.
Asante sana, pole na.
Tusikilize sote kwa pamoja.
Wanachokifanya CNN sio kitu cha bahati mbaya.
Tembea na playbook ile ile, kuficha ukweli, kutokuzungumza ukweli ili kuchafua nchi za Afrika pamoja na viongozi wa nchi za Afrika kama ambavyo anafanya huyu Larry.
Kutoka kufanya hivyo Nigeria, Kenya na sasa Tanzania, wakitembea na playbook ile ile ya kuuficha ukweli, kuto kuzungumza ukweli ili kuchafua nchi za Afrika pamoja na kuwachafua viongozi wa nchi za Afrika kama ambavyo anafanya huyu Larry Madowo. Ukweli ni kuwa wahalifu walivamia na kuharibu mali za raia wa Tanzania kwa lengo la kuvunja amani na kuzua taharuki kwa wananchi wa Tanzania ili kuiangusha serikali.
Kweli ni kuwa wahalifu walivamia na kuharibu mali za raia wa Tanzania kwa lengo la kuvunja amani kuzua taharuki kwa wananchi wa Tanzania ili kuiangusha serikali.
Hakukuwa hata na mwandamanaji mmoja aliyebeba hata bango la kusema madai yake, lakini hao waandamanaji walikumbuka kubeba viberiti pamoja na petroli kwa ajili ya kuchoma na kuharibu mali za raia na miundombinu ya umma.
Hakukuwa hata na mwandamanaji mmoja aliyebeba hata bango la kusema madai yake, lakini hao waandamanaji walikumbuka kubeba viberiti pamoja na petroli kwa ajili ya kuchoma na kuharibu mali za raia na miundombinu ya umma.
Lakini CNN hili hawajaliona, au tuseme kwenye hiyo research wameshindwa kubaini hili. Siku zote hawa CNN wamekuwa wakiripoti habari za upande mmoja as long as zinahusu nchi za Afrika.
Lakini CNN hili hawajaliona, au tuseme kwenye hiyo research wameshindwa kubaini.
Leo hii CNN imeshindwa kupata taarifa za uharibifu uliofanywa na hao watu waliokuwa wanajiita waandamanaji ili hali ni vibaka, wezi, yani in short wahalifu.
Siku zote hawa CNN wamekuwa wakiripoti habari za upande mmoja as long as zinahusu nchi za Afrika.
Hili linaonyesha kwamba CNN badala ya kuwa chombo cha habari cha kuaminika kimekuwa ni chombo ambacho kinasambaza fake news, tena ni chombo ambacho ni takataka.
Leo hii CNN imeshindwa kupata taarifa za uharibifu uliofanywa na hao watu waliokuwa wanajiita waandamanaji, ili hali ni vibaka, wezi, yani in short wahalifu.
CNN wanataka kuaminisha watu kwamba yale yalikuwa ni maandamano ya amani, ili hali tunafahamu ukweli, wanaufahamu kwamba hakukuwa na waandamanaji wa amani, bali walikuwa ni wahalifu ambao walikuja kufanya wizi na uharibifu wa mali za wananchi pamoja na mali za umma.
Hili linaonyesha kwamba CNN badala ya kuwa chombo cha habari cha kuaminika kimekuwa ni chombo ambacho kinasambaza fake news, tena ni chombo ambacho takataka.
CNN haitaki kuandika kuhusu upande wa pili wa habari hizi, badala yake inaandika tu upande wa kutetea ujinga uliofanywa na wahalifu kwa kisingizio cha maandamano ya amani, alafu wanaita hii ni kitu ambayo eti ni research.
CNN wanataka kuaminisha watu kwamba yale yalikuwa ni maandamano ya amani, ili hali tunafahamu ukweli, wanaufahamu kwamba hakukuwa na waandamanaji wa amani, bali walikuwa ni wahalifu ambao walikuja kufanya wizi na uharibifu wa mali za wananchi pamoja na mali za umma.
Research my foot. Research ya kitu ambacho tulikuona umeposti mtandaoni, unataka kukusanya videos kutoka kwa watu mbalimbali. Kama research ingekuwa inafanyika kwa njia rahisi hivyo, basi kila mtu angekuwa ashakamilisha research yake. Kama mtu alikuwa anaweza tu kuja online na kupost, jamani nakusanya video za aina fulani, nakusanya video za aina fulani, afu baadaye akaenda kuziita research. How is this research kama haina pande zote mbili?
CNN haitaki kuandika upande wa pili wa habari hizi, badala yake inaandika tu upande wa kutetea ujinga uliofanywa na wahalifu kwa kisingizio cha maandamano ya amani, alafu wanaita hii kitu ambayo eti research.
Kitendo cha CNN kuto kuandika hii habari kwa kuzingatia hata maumivu ya wale wananchi wengine walioathiriwa mtaani kutokana na hizi vurugu zilizoitwa maandamano ambazo zilisababishwa na wahalifu waliojiita waandamanaji, maana yake ni kwamba CNN ina support machafuko yale.
Research my foot.
CNN ina support wahalifu wanaofanya uhalifu dhidi ya raia.
Research ya kitu ambacho tulikuona umeposti mtandaoni, unataka kukusanya videos kutoka kwa watu mbalimbali.
Ni kwamba CNN haijui sasa hivi Tanzania inapitia changamoto zipi zilizosababishwa na wahalifu wale.
Kama research ingekuwa inafanyika kwa njia rahisi, basi kila mtu angekuwa ashakamilisha research yake.
Ni kwamba CNN imeshindwa kujua mfumuko wa bei uliopatikana ghafla kutokana na vurugu zile. Ni kwamba CNN haijui kwamba kuna watu walibakwa, waliibiwa na kuharibiwa mali zao kwa sababu ya maandamano yale.
Kama mtu alikuwa anaweza tu kuja online na kuposti, jamani, nakusanya videos
Ujumbe wako nimeupenda, ila uko wapi dada yangu, tuje tukusalimie kidogo. Aha, kuna mtu amekuja amesema hapo, CNN sio credible kwa kutoa habari kutoka midomoni mwa watu binafsi. CNN hawachunguzi taarifa yoyote. CNN is a biased media. Asante sister wangu, dada wa taifa. Halafu mwandishi si anatoka nchi jirani ya Kenya tu. Huyu dada apewe cheti cha mchunguzaji maarufu na mtetezi wa haki za kibinadamu nchini Tanzania. So ladies and gentlemen, nataka tuongee kitu hapa ambacho Larry Madowo yule ambaye ni mtangazaji wa kutoka nchini Kenya, lakini anafanya kazi lile taifa ama kazi ile sehemu nyingine ya dunia kule uzunguni, ambako yuko kwenye kile chombo ambacho kinajulikana na kufahamika na kufuatiliwa dunia mzima, ambapo alikuja kwenye mitandao na kuomba Watanzania ili waweze kumtumia baadhi ya video ambazo ziliweza kuhappen ile siku ya uchaguzi na baada ya uchaguzi. Na hiyo yote ililetwa baada ya kwamba yeye amesema kwamba alitafuta nafasi ya kuingia nchini Tanzania ili aweze kukava vyote ambavyo vilitokea pamoja na kufanya upelelezi, ajue kiini cha kila kitu kilichotokea, lakini hakupata ile nafasi kwa sababu aliambiwa kwamba wachunguzi na wanahabari kutoka vituo vingine vyovyote visivyokuwa vya Kitanzania hawaruhusiwi kuingia nchini Tanzania. Na kitu alichokifanya Larry Madowo, huyu jamaa wa CNN, alirudi zake na hivyo basi akaenda kwenye media TikTok pamoja na Facebook na Instagram sorry, ambako aliweza kuwauliza baadhi ya Watanzania kuambia kwamba tafadhalini jamani wa Tanzania, naombeni kama kuna yeyote ambaye alipiga ama alirekodi video ambayo iko so much clear aweze kunitumia ili tuweze kubainisha uchunguzi wetu tuliofanya kama una uhakika, na tuweze kupeperusha habari ambazo ni za kuaminika. Na kiukweli kabisa watu kutoka Tanzania waliweza kumtumia video ambazo ni nyingi sana, ambazo zingine walimtumia na maelezo na zingine hawakuweza kumtumia na maelezo. Na kitu alichokifanya Larry Madowo, alikuja akarepresent zile video zote mtandaoni, ambapo kiukweli kabisa ni video chafu nitasema, na ni video ambazo zinaweza zikakutoa machozi, na ni video ambazo zinaweza zikakufanya wewe kama binadamu wa kawaida ukachukia uongozi ama ukachukia polisi wa Tanzania kwa kile kitendo cha kuwaua binadamu ambao hawana hatia yoyote. Kiukweli kabisa baada ya kutengeneza video kama ile, ndio maana baadhi ya Watanzania walikuja kwenye mitandao na kumkashifu na kumwambia ya kwamba anatonesha kidonda nchi ambayo ilikuwa inaenda kurecover, kwa sababu amekuja ametuambia kwamba Larry Madowo hajataki kujali yale ambao wanapitia Watanzania ama yale ambao walipitia Watanzania. Sasa mimi nimekuja hapa kwa KG Chipande YouTube channel ili nikuulize wewe ambaye unafuatilia ama wewe ambaye unanitazama sasa, unahisi alichokifanya Larry Madowo kwa kusambaza ama kufanya zile video na kuzipeleka paruanja kwa kila mtu aweze kuziona, unahisi alifanya kitu cha sahihi ama alikosea? Je, swali la pili nitakuuliza, unahisi Larry Madowo alifanya uchunguzi unaostahili kabla ya kupeperusha video zile ama alikurupuka na kupeperusha zile video? Na kama alikurupuka, basi uniambie ni wapi alipokosea ama ni kipi alichokiongelelea ama alichokionyesha pale kwenye ile video yake aliyotoa ambayo haikufanyika Tanzania, ilifanyika nchi nyingine, lakini yeye aliekelea tu ili ionekane kwamba imefanyika Tanzania. Na swali la tatu ambalo labda nitauliza, je, unahisi Mama Suluhu Hassan Samia pamoja na serikali yake ya Chama cha Mapinduzi walifanya sahihi kukataza baadhi ya wanahabari kutoka nchi tofauti tofauti za duniani kule uzunguni pamoja na nchi za majirani ili kuweza kupenya ndani ya Tanzania na kufanya uchunguzi ama kukava ama kurekodi hii masuala yote ambayo yalikuwa yanaendelea ile siku ya uchaguzi na baada ya uchaguzi? Je, unahisi kwamba serikali ambayo inaongozwa na Mama Suluhu Samia ilifanya juhudi sahihi ama ilichukua uamuzi sahihi kuwakataza wale wote? Na swali la mwisho tu nikuulize, unahisi wale ambao walituma video za watu kuuliwa na watu kupigwa risasi na ile machafuko ambayo yalikuwa kwenye nchi, baadhi ya wale wa Tanzania ambao walimtumia huyo jamaa Larry Madowo wa CNN, unahisi walifanya sahihi ama walifanya kitu ambacho sio uzalendo? Na swali la mwisho ambalo nitauliza kwa leo nikuulize, unahisi kuna msaada wowote ambao utapata kama Watanzania baada ya video hizi kutokea paruanja na kuonekana kila mtu duniani? Je, unahisi ya kwamba Mama Suluhu Hassan Samia huenda akachukuliwa sheria kwa njia moja ama ingine na ile koti ya kimataifa, ambapo huenda akaitwa na kuulizwa baadhi ya maswali ili aweze kujibu, baada ya kwamba vifo vilivyoweza kutokea ni vingi mno, wakati yeye hajasimama jukwaani ama hajasimama na kuhutubia wananchi kuambia ni watu wangapi waliofariki sehemu gani na sehemu nyingine gani na ni nani aliyowaua, kwa sababu automatical hakuna venye ambavyo Serikali ndio imeua na uchunguzi ufanywe na serikali, alafu unataka serikali ije iseme kwenye uchunguzi ya kwamba tumegundua ya kwamba polisi ndio walioua watu kadhaa wa kadha. Ni uongo, haitofanyika hivyo. So ladies and gentlemen, it is what it is. It's KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share this video. Thanks for watching guys. Till next time.